Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Happy Sabbath.
Sabato njema.
Good morning, sons and daughters of God.
Habari za asubuhi wana na binti za Mungu.
In a special way,
Kwa namna ya pekee
I would like to thank God for his wonderful care and protection.
Napenda nimshukuru Mungu kwa ulinzi wake na usalama anaotupatia.
I also want to thank this church
Na pia napenda kulishukuru kanisa hili
for different effort which you are doing
kwa jitihada mbalimbali walizofanya
to make sure that the work of God is continue well in your church.
kuifanya kazi ya Mungu iendelee katika kanisa lenu.
I also want to thank Mr. Majogoro for the wonderful sermon for children.
Na nimshukuru pia ndugu Majogoro kwa somo zuri la watoto,
It is very interesting.
linavutia.
I have much blessed with that strong message for children.
Nimebarikiwa na ujumbe huo mzito kwa watoto.
It is my hope that all of us we have also blessed much.
Na ninaamini kwamba sote tumebarikiwa sana.
Today mornings,
Asubuhi ya leo
we are going to venture on the word of God.
tunahitaji kuingia kwa neno la Mungu.
Under the title of my sermon today
Na kichwa cha somo langu leo
is titled Nutrient of Spiritual Growth.
Viinilishe vya ukuaji wa kiroho.
Nutrient of Spiritual Growth.
Viinilishe vya ukuaji kiroho.
It is my hope that everyone knows no one can survive without food.
Ni imani yangu kwamba sote tunajua kwamba hakuna anayeweza kuishi pasipo chakula.
Physical growth depend on nutrient.
Ukuaji wa kimwili unategemea viinilishe.
And also I believe all of you, you know that
Na ninaamini kwamba nyote mnajua hili.
one of the characteristic of living things,
Moja ya tabia ya viumbe hai,
for any living things to survive,
kwa kiumbe hai yeyote kuishi,
there must be a certain characteristic which is known as a nutrition.
kuna tabia fulani ambayo inaambatana nayo na inaitwa mlo.
No survival without nutrition for human being.
Kuna uhai pasipo mlo.
Even for the children,
Hata kwa watoto,
in order for the child to be formed in the womb of the woman,
ili mtoto aweze kufanyika katika tumbo la mama,
that fetus must depend on a certain kind of nutrient
hako kakiluilui kanahitaji kategemee viinilishe fulani
that is manufactured or formed from the mother.
ambayo inatengenezwa kule tumboni mwa mama.
Therefore, mother should consume a certain kind of nutrient or foods
Mama anapaswa ale aina fulani ya viinilishe
to make sure the fetus is also growing well.
ili hicho kiluilui kiweze kukua vizuri.
That is about just the physical growth.
Hii ni habari ya ukuaji wa kimwili.
Therefore, without this important factor of nutrition,
Bila hii dhana muhimu ya mlo,
automatically the problem will occur in the growth of human being.
kutatokea matatizo katika ukuaji wa mtu huyu.
That's why nutrition involves the whole process
Na ndio maana mlo unajumuisha mchakato mzima,
The whole process of taking in
inajumuisha mchakato mzima wa kuingiza
food substance
aina ya vyakula
that energy may be processed or formed in the body of an organism.
ili nguvu iweze kupatikana katika mwili wa kiumbe huyu.
And what is to be taken in now?
Na ni nini kinapaswa kuwekwa sasa?
What is to be taken in is nutrient.
Kile kinachopaswa kuingizwa ndani ni viinilishe.
And what is now nutrient? Nutrient?
Na sasa viinilishe ni nini?
Simply a substance that organism need
Hivi virutubisho hivi ni vitu ambavyo mwanadamu anavihitaji.
that organism can grow,
Ili kwa kupitia hivi mwanadamu akue,
reproduce,
aendelee kwenda mbele
can survive.
na aweze kuendelea kuishi.
That is about just the physical growth of an organism.
Huo ni ukuaji wa kimwili wa kiumbe.
Remember, the title of our sermon
Lakini kumbuka kwamba kichwa cha somo letu leo
is NUTRIENTS OF SPIRITUAL GROWTH.
ni virutubisho vya ukuaji wetu kiroho.
I am not talking about the physical growth.
Siongelei juu ya ukuaji kimwili,
I'm talking about the spiritual growth.
ninaongelea ukuaji kiroho.
But somehow, in some extent,
Na kwa kiasi fulani
the physical growth of an organism,
ukuaji wa kimwili wa viumbe,
let's say the physical growth of human being,
hebu tuchukulie ukuaji wa kimwili wa mwanadamu
is so related with also the spiritual growth of human being also.
inahusiana sana na ukuaji wa kiroho wa mtu.
There is a great relationship between physical growth and the spiritual growth.
Uko uhusiano wa karibu kati ya ukuaji wa kimwili na ukuaji wa kiroho.
The substances which the organism needed to survive or to grow or to reproduce and other characteristics
Virutubisho ambavyo mwanadamu anavihitaji ili kukua,
required by an organism
vinavyohitajika kwa kiumbe
are like protein, are like carbohydrate, minerals, and the water, and whatever the case.
ni kama vile protini, ni kama vile wanga na madini, maji na kila mahitaji yanayotakiwa.
But we have a special nutrient
Lakini tunayo viinilishe maalum
that are required for spiritual growth.
vinavyohitajika kwa ukuaji wa kiroho.
And without those nutrients, automatically,
Bila viinilishe hivyo
there will be the problem in the growth of this organism.
kutakuwepo na matatizo katika ukuaji wa kiumbe huyu.
In order to make sure that church is growing,
Ili kulifanya kanisa likue,
in order to make that the family is growing spiritually,
ili kuifanya familia ikue kiroho,
there must be some nutrients that are to be taken in the border of this organism
lazima viwepo viinilishe vinavyoingia ndani ya kiumbe huyu
to support the growth
ili kuwezesha ukuaji
on this organism.
wa kiumbe huyu.
Let me see now 5 nutrients of spiritual growth.
Tuvione viinilishe vitano vya ukuaji wa kiroho.
5 nutrients of spiritual growth.
Virutubisho vitano vya ukuaji wa kiroho.
Listen, listen carefully.
Hebu sikiliza kwa makini.
Before I mention those 5 nutrients for spiritual growth,
Kabla sijaviongelea hivi viinilishe vitano vya ukuaji wa kiroho.
the most important decision in life,
Kitu cha msingi kama maamuzi katika maisha,
the most important decision in life is the decision to accept Jesus as the personal Savior and our Lord.
Uamuzi muhimu sana ni kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu.
This is the great and the most important decision.
Huu ndio uamuzi wa pekee na wa muhimu sana.
Accepting Jesus
Kumkubali Yesu
as our Savior,
kama Bwana na Mwokozi, yeye kama mkombozi wetu.
as our Redeemer. With this decision of faith,
Kwa kufanya maamuzi haya ya imani,
a completely new life begins in an organism.
ukuaji makini kabisa mpya unaanza kwa kiumbe.
We need to see some changes in our church members.
Tunahitaji kuona mabadiliko kwa washiriki wetu.
In order to see those changes,
Ili kuyaona mabadiliko haya,
it is better for all church members to accept Jesus Christ as their personal Savior.
ni muhimu sana kwa kila mshiriki kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi.
It is better for all families to accept Jesus Christ as their personal Savior.
Ni muhimu sana kwa familia kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao.
For our physical life, we need air.
Katika maisha yetu ya kimwili tunahitaji hewa, tunahitaji chakula, tunahitaji mapumziko.
We need food. We need rest. Sometimes we need to make some exercise to make our body fit.
Wakati mwingine tutahitaji mazoezi ili kufanya mwili wetu uwe imara.
Also, in order to grow spiritually,
Lakini pia ili kukua kiroho
we need some element that will encourage our spiritual growth also.
tunahitaji vitu fulani ambavyo vitatuhamasisha katika ukuaji wetu wa kimwili, wa kiroho.
Principles for growth
Kanuni za ukuaji
are also found in the spiritual realm.
hizi nazo zinapatikana katika ulimwengu wa kiroho.
And if we really follow,
Na kama kweli tunafuatilia,
we will become mature Christian.
tutakuwa na kuwa wakomavu wa Kikristo.
We will enjoy our fellowship with Jesus Christ.
Tutaufurahia ushirika wetu pamoja na Yesu.
If you are blessed, say amen.
Kama umebarikiwa sema amina.
If we will follow
Kama tutafuata
those instructions which we are going to see,
hizi taratibu tunazokwenda kuziona,
we will mature spiritually.
tutakuwa kiroho,
We will enjoy our Christianity life.
tutaufurahia Ukristo, maisha ya Ukristo wetu.
We will make our relationship be very strong with Jesus Christ.
Tutafanya mahusiano yetu yawe imara na Yesu Kristo.
Now listen for the first nutrient,
Hebu sikiliza kwa kiinilishe cha kwanza.
the most important nutrient.
Kiinilishe muhimu sana.
And this is reading the Word of God.
Hiki ni kusoma neno la Mungu.
This is the most important,
Hiki ni kiinilishe muhimu.
very important nutrient in our spiritual growth.
Hiki ni kiinilishe muhimu katika ukuaji wetu wa kiroho.
And this is a wonderful food
Hiki ni chakula cha pekee
if we will use effectively,
kama tutakitumia ipasavyo,
if we will consume and eat effectively,
kama tutakila na kukitumia ipasavyo, kwa wakati, kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka,
timely, daily, weekly, monthly, yearly, automatically our spiritual growth will increase
basi na shaka ukuaji wetu wa kiroho utaongezeka na maisha yetu yatabadilika.
and our life will going to be changed. There are few people who will do not want to eat for a week.
Wako watu ambao wangependa kutokula kwa wiki.
There are some people who are normally neglecting eating for a day
Wako watu wengine ambao huwa wanaacha hawajali kula kwa siku,
or for some hours.
hata kwa masaa kadhaa.
Are you among?
Mko
Are you among of those people who are neglecting eating?
Je, nyinyi ni moja ya hao?
I'm just talking about the food, the normal food.
Ninaongelea juu ya chakula cha kawaida.
I'm talking about the breakfast.
Ninaongelea juu ya kifungua kinywa.
I'm talking about the lunch.
Ninaongelea juu ya chakula cha mchana.
I'm talking about the dinner.
Ninaongelea juu ya chakula cha usiku.
There are some of the people who are neglecting maybe for some times to eat.
Wako watu wengine ambao hawajali kwa muda fulani kutokula.
Other normally fasting involuntarily
Wako watu wengine hufunga pasipo kusudia
because of their activities which they are normally doing.
kwa sababu ya changamoto za maisha wanazopitia.
But listen something here.
Lakini hebu sikiliza kitu fulani.
Food is necessary to stay alive.
Chakula ni muhimu ili uendelee kuishi.
Just normal food.
Hiki chakula cha kawaida,
Being without food for some times
kutokuwa na chakula kwa muda fulani
will make you to be weak,
itakufanya uwe dhaifu.
and sometimes will make you to be sick also.
Na wakati mwingine itakufanya ugue.
Neglecting eating
Unapoacha kujali kula
just normal food
hiki chakula cha kawaida,
will make you to be weak and sometimes sick.
itakufanya uwe dhaifu na wakati mwingine mgonjwa.
How will be if the normal food will make you, the missing of normal food will make you to be weak?
Sasa itakuwaje kama kukosekana kwa chakula hiki cha kawaida kinakufanya dhaifu?
How will be if you will miss the spiritual food?
Hii itakuwaje utakapokoswa chakula cha kiroho?
Lack of spiritual food has the same impact or effect
Ina mguso ule ule
on our spiritual growth.
kwa makuzi yetu ya kiroho tunapoacha kula chakula cha.
Therefore, my fellow church members today,
Sasa kwa hilo washiriki wenzangu,
we must read the Word of God and eat from the Word of God
tunahitaji kula kutoka kwa neno la Mungu
that we may survive.
ili tuweze kuendelea kuwepo.
Matthew chapter 4 verse 4.
Mathayo 4 fungu la 4,
But he answered and he said,
na akawajibu akisema,
it is written,
imeandikwa,
a man shall not live by bread alone,
mtu hataishi kwa mkate tu,
but by every word that proceeds out of the mouth of God.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Therefore, my fellow church members, my brethren,
Kwa hiyo ndugu zangu kanisa, ndugu zangu,
it is very important for us to feed ourselves
ni muhimu kwetu kujilisha
this wonderful nutrient of the Word of God.
hivi vinilishe muhimu kutoka kwa neno la Mungu.
But wonderful enough,
Lakini ajabu sana,
there are some of the people who are normally fasting without ceasing
wako watu ambao hufunga bila kukoma,
by neglecting using, eating the Word of God.
pasina kujali kula neno la Mungu.
There are some of the people,
Wako baadhi ya watu
normally, daily they are not using the Word of God.
hawatumii ulaji wa neno la Mungu kwa siku.
Some of them weekly they are not using.
Wako wengine wiki inapita wala hawatumii.
Others monthly.
Wengine yapita mwezi.
The question is,
Na swali ni hili:
how can you able to survive
hawe utawezaje kuishi
without having this wonderful nutrient?
bila kuwa na vinilishe muhimu hivi?
Listen, in Amos chapter 8,
Amosi fungu lile sura ile ya 8,
Amos chapter 8,
Katika kitabu cha Amos sura ile ya 8 fungu lile la 11
verse 11 to 12,
hadi 12
we have a wonderful message here.
liko neno la ajabu hapa,
Wonderful message.
ujumbe wa pekee.
If you are not involving, searching, eating the word of God
Kama wewe haushughuliki kutafuta kula neno la Mungu leo,
today, while everything is available,
wakati kila kitu kinapatikana,
while resources are available,
wakati rasilimali zinapatikana,
while Bibles are available,
wakati Biblia zinapatikana
and you are allowed to read it as you want,
na umeruhusiwa kutumia kadri utakavyo,
while all books which we have in our store are available.
wakati vitabu tulivyo navyo katika maktaba zetu vikiwepo.
Listen for this verse.
Hebu lisikilize fungu hili.
Behold, days are coming, says the Lord,
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
that I will send.
ambazo nitaleta.
The days are coming, my friend.
Siku zinakuja rafiki zangu.
My friend, the days are coming, says the Lord,
Rafiki yangu, siku zinakuja, anasema Bwana,
that I will send a famine on the land,
ambazo nitaleta njaa katika nchi.
not a famine of bread,
Sio njaa ya kukosa mkate,
not a famine of missing water,
wala kiu ya kukosa maji,
but of hearing the word of God.
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
They shall wander,
Nao watatangatanga, watakimbia,
they will run from sea to sea,
wakikimbia kutoka kaskazi,
from north to east.
wakitoka kaskazi na hadi mashariki, watakimbia
They shall run, they shall run to and fro.
wakienda huku na huko,
What are they seeking?
wakitafuta nini?
What are they seeking, these people?
Wakitafuta nini hawa watu?
The word of God says the time will come
Neno la Mungu linasema muda utakuja
that people will run from sea to sea, from mountain to mountain.
watu watakimbia, wakikimbia kutoka bahari hadi bahari, kutoka mlima hadi mlima,
They will run from east to west,
wakikimbia kutoka mashariki hadi magharibi, wakikimbia kutoka kaskazi kwenda kusini.
from north to south. What are they seeking, these people?
Watakuwa wakitafuta nini watu hao?
What are they searching?
Watakuwa wakitafuta nini?
They shall run to seek what?
Watakuwa wakikimbia kutafuta nini?
The word of the Lord.
Neno la Mungu.
What?
Neno ni nini?
The word of the Lord.
Neno la Mungu.
The food of spiritual life.
Chakula cha makuzi ya kiroho.
A delicious food for spiritual growth,
Chakula kitamu cha makuzi ya kiroho
which is available and found for now,
na ambacho sasa chapatikana,
but the time will come will not be seen this food.
ambacho wakati fulani utakuja hakitaonekana.
My friend, this is the right time
Rafiki yangu, huu ndio wakati sahihi
to feed ourselves with this spiritual nutrient
kujilisha na viinilishe hivi muhimu
that we may be safe when the time will come.
ambavyo vitakuokoa wakati
When the time will come that this nutrient is not available,
muda utakapofika kwamba viinilishe hivi havipo,
we have something in our storage.
tutakuwa tunayo vitu vya ziada katika miili yetu.
And if this is your decision this morning,
Sasa kama haya ndiyo maamuzi yako asubuhi,
and you say, God help me,
na unasema Bwana nisaidie,
I know it is very challenging.
Ninajua kwamba inatia changamoto sana.
Sometimes if you need to read the Word of God,
Wakati fulani ninapotaka kusoma neno la Mungu,
I know the challenge you are facing through, you are passing through.
ninajua changamoto unayokabiliana nayo,
Because your challenge is my challenge also.
sababu changamoto yako ndiyo changamoto yangu pia.
What to do now?
Tunachohitaji kufanya sasa.
You know, sometimes when you need just to read the Word of God,
Unajua wakati mwingine unapotaka kujifunza neno la Mungu,
sometimes you are so serious.
wakati fulani uko na akili makini,
Okay, after your work of the day, you make your own decision.
na baada ya kazi yako ya siku unafanya maamuzi yako,
And you say that this is the right time for me to put a word of God in my heart.
na huu ndio wakati wa kuliweka neno la Mungu moyoni mwako.
Do you remember normally what happened during the night when you just open the word of God?
Na unajua kile kinachotokea wakati wa usiku unapoanza sasa kulisoma neno.
Student, do you remember what normally happened when you just open the word of God?
Wanafunzi, unajua kile kinachotokea unapoanza kusoma neno
During the prayer session, during the night,
wakati ule wa maombi ya jioni,
you have already have your dinner.
wakati huo umeisha kula,
And now the family is sitting ready for hearing the word of God.
wakati huu sasa familia iko tayari kulisikia neno la Mungu.
Maybe your daddy or your mom starting.
Wakati huu labda ni baba ama mama anaanza,
What normally happened?
unajua ni nini kinatokea?
Slumbering.
Unasinzia.
Slumbering.
Unasinzia.
And that is satanic project.
Hiyo ni mpango wa shetani.
That you may not feed yourself.
Ni mradi ambao anataka usijilishe.
I am encouraging you.
Ninakutia nguvu.
Make decision today to feed yourself the word of God.
Fanya maamuzi leo kujilisha na neno la Mungu.
The second nutrient.
Kiinilishe namba 2.
Today we are going to see only two nutrients.
Leo tunaenda kuangalia viinilishe viwili tu.
Only two nutrients.
Viinilishe viwili tu.
And the second one is prayer.
Ya pili ni maombi.
Prayer.
Maombi.
Prayer is the dialogue
Hii ni mazungumzo
with our Heavenly Father.
na Baba yetu wa mbinguni.
You know, in order for you to speak to your Father, Heavenly Father,
Unajua, ili wewe uweze kuzungumza na Baba yako wa mbinguni,
you must communicate with Him through prayer.
unapaswa uwasiliane naye kupitia maombi,
And in order for Him to communicate with us,
ili na yeye aweze kuwasiliana nasi.
He is normally using His word to communicate with us.
Anatumia njia yake kuwasiliana na sisi
And in order for communication to be effective,
ili aweze kuwasiliana na mimi kikamilifu.
there must be a feedback.
Inapaswa kuwepo mrisho wa nyuma.
Therefore, we communicate with God through prayer.
Sisi twawasiliana na Mungu kupitia maombi.
He is responding to us through His word.
Yeye anawasiliana, analeta mrisho wa nyuma kupitia neno la Mungu.
Therefore, prayer is a dialogue with our loving Heavenly Father.
Sisi twazungumza na Bwana wetu wa mbinguni kupitia maombi.
Oftentimes, weakness of character can be attributed to a lack of prayer.
Wakati mwingine udhaifu wetu wa kitabia unaweza ukawa umechangiwa na kukosekana maombi.
When it feels most difficult to pray,
Unapojisikia unahisi kwamba ni ngumu kuomba,
we should pray most.
hapa ndipo wakati tunapaswa tuombe sana.
Therefore, we daily approach God in prayer.
Kwa hiyo siku zote tunapaswa kumkaribia Mungu kupitia maombi.
We daily approach God through prayer.
Siku zote twamkaribia Mungu kupitia maombi.
Then he came to the disciples
Ana mara hiyo awaijia wanafunzi
in Matthew chapter 26, and he found them sleeping.
katika kitabu cha Mathayo 20, akawakuta wamejilalia.
And he said to Peter,
Akasema kwa Petro, nini?
"What? Could you not watch with me for a while?
Hukuweza hata kukesha na mimi kwa angalau saa moja?
Watch and pray,
Ukatulia na kuomba.
lest you enter into temptation.
Usije, hebu omba usije ukaingia katika majaribu.
Because the spirit indeed is willing,
Tazama, nafsi inataka, lakini mwili ni dhaifu.
but the flesh is weak." But wonderful.
Lakini jambo la kushangaza, akaenda tena mara ya pili, akaenda mara ya tatu.
Again, second time, third time. Oh, they were sleeping.
Ndume zilikuwa zimelala.
Prayer is communication with our Heavenly Father.
Maombi ni mawasiliano na Baba wa mbinguni.
To pray without ceasing means that
Kuomba bila kukoma inamaanisha
during the day,
kwamba wakati wa mchana
our thought
mawazo
to turn again and again and again to our God.
yetu yatazamishwa tena na tena kwa Bwana,
And we just talk to Him freely and openly.
na sisi twazungumza naye kwa uwazi.
Psalm 50 verse 15.
Katika kitabu cha Zaburi 50 fungu la 15,
This text has been called God's phone number.
ili fungu
This is God's phone number.
linaitwa fungu la namba ya kupiga kwa Mungu.
He say, call upon me in the day of trouble.
Niite katika siku ya mateso,
I will deliver you,
nitakuokoa
and you shall glorify me.
na wewe utanitukuza.
If it is your hope,
Kama hili ni kusudio lako,
if it is your willing today,
kama hili ndilo kusudio lako leo,
if you are planning today
kama huu ndio mpango wako leo,
that God help me,
kwamba Bwana nisaidie, kwamba Bwana nisaidie,
that God help me, that I may walk on these two nutrients today,
kwamba niweze kutembea na viinilishe viwili hivi leo,
that I may feed your word in my heart,
kwamba niweze kuweka neno lako moyoni,
that I may pray without ceasing,
kwamba niweze kuomba pasipo kukoma,
that I may walk with you now and forever.
kwamba niweze kutembea na wewe sasa na milele.
If that is your prayer, my friend, this afternoon,
Kama hilo ndilo ombi lako rafiki yangu mchana huu, hebu usimame pamoja nami
may you stand as we are going to submit our life to Jesus Christ,
wakati tunapoyapeleka maisha yetu kwa Bwana,
as we are going to commit our life to Jesus Christ.
wakati tunapoyasalimisha maisha yetu kwa Yesu.
Just think what is making you not to move in these two nutrients today.
Hebu jiulize, ni nini kinakuzuia kutembea na viinilishe viwili hivi leo?
129.
Tegemea Mwokozi wangu
Our Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
we thank you again for this moment.
tunakushukuru tena kwa wakati huu
We thank you to make us come before you.
kwamba umeturuhusu kuja mbele zako.
We thank you also for you to help us to make voluntary decision
Tunakushukuru pia kwa kutupa mwitikio wa ukubali bila kusukumwa,
that we need to walk this afternoon
kwamba mchana wa leo tupate kutembea katika neno lako.
in your word. We need to feed ourselves the spiritual food.
Tunahitaji kujilisha chakula cha kiroho.
We need to eat, to consume the word which is coming from you.
Tunahitaji kujilisha chakula kinachopatikana kutoka kwako.
We need to live a prayerful life.
Tunahitaji kuyaishi maisha ya maombi.
For our own, we cannot able.
Kwa sisi wenyewe haiwezekani.
We are asking you for the presence of your Holy Spirit
Tunatamani Roho wako mwema awe katikati yetu ili atusaidie Bwana,
to help us that we can do according to your will.
kwamba tuweze kufanya sawasawa na njia yako.
We believe that
Naamini kwamba
we can walk in your word.
tunaweza kutembea katika neno lako.
We can pray without ceasing.
Tunaweza kuomba pasipo kukoma.
And in this afternoon, we are submitting our life to you.
Na wakati huu wa mchana tunayaweka maisha yetu kwako.
We are submitting our family to you.
Tunaziacha familia zetu kwako.
We are submitting different sickness and weakness in our body to you.
Tunasalimisha madhaifu yaliyoko katika miili yetu leo.
We are submitting distresses and the problems which we have in our families.
Tunasalimisha misongo na dhiki tulizo nazo katika familia zetu.
Please take our burdens.
Hebu Baba, chukua mizigo yetu.
Make us to be free this afternoon.
Fanye tuwe huru mchana wa leo.
As we are coming out from this service, let your blessing abide with everybody
Tunapotoka katika ibada leo, hebu mibaraka yako iambatane na kila mmoja wetu.
in the powerful name
Katika jina la thamani lenye nguvu la Yesu Kristo.
of Jesus Christ. Amen.
Amen.